Hiyo Moi kutake over katika hiyo serikali ya Moi, kuna hawa watu tu, hawa watu wa mlima ambao huyu anajiita Njonjo. Njonjo na kikusanyiko lake na grupu yake waliplan vile watamng'atua Moi kwenye mamlaka, wakataka watoe Moi. Kama Moi sio kujanjaruka, na Moi akakuja akabadilisha vitu zingine, Moi hange lead 24 years. Tukiangalia angalia tena, tumeangalia katika sasa hii serikali ya Ruto, tumeona tena kwa serikali ya Ruto deputy president ambaye amekuwa huyo alimpikiwa Rigathi Gachagua is the same yeye pia imekuja kwa ni kama repetition, ni kama kurepeat kitu ilitendeka ile wakati. Tumeona Rigathi Gachagua is the same same person mwenye alikuwa anataka kung'atua Ruto mamlakani. Kama Ruto hangejanjaruka atoe Gachagua kwenye serikali, I'm telling you the truth, Ruto sahi angekuwa president. So kwa hivyo sisi tunaambia watu wa mlima, we know you very well, tunawajua. Hata sahi ukisikia Rigathi Gachagua anasema ati sasa Raila ndo anataka kumweka hapo, Rigathi Gachagua yeye ndo atakuja alete motion kwa parliament, Raila akiwa president waanze kumimpeach. We know you Rigathi Gachagua, si hatukujui. Wataimpeach rais kama yeye ndo amemweka hapo, atakuwa ako na power, itakuwa yeye ndo anasema. So kwa hivyo mimi nasema hivi, Rigathi Gachagua, mimi najiuliza saa hii, Rigathi Gachagua ndo mmoja mwenye alisema kuuza Raila ni kama kuuza nyama ya nguruwe Uarabuni yenye haiwezi nunuliwa. Rigathi Gachagua, ukiangalia watu wa mlima wakasema Raila hayuko circumcised, na watoto wamegrow vijukuu na vitukuu wakiwa na hiyo kitu kwa mind, au wamegrow nayo. Ndo unaona saa hii hakuna vile unaweza enda ukaambia mtoto wa mlima ati apigie ati Raila anasimama president ampigie. I'm telling you the truth, that's a lie. Kwa hivyo ile kitu mimi nasema hivi, Rigathi Gachagua yeye aende polepole, si ati yeye ndo anapanga nini ya mlima. Kwanza Rigathi Gachagua yeye is not a women rep, he's not a MCA, he's not a senator, a governor or a MP. He's just a mere body. He's just yani the mere person. Rigathi Gachagua chenye ananishindia yeye ananishindia kwa sababu yeye ni bilionea. Hiyo nimekubali. But mimi nakwambia Rigathi Gachagua, mahali tumefika sisi hatutakubali kupangwa na Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua yeye ndo mmoja alikuwa anakosa usingizi, anaamkia State House ati anazuilia Raila kupatana na Ruto. Leo hii Raila ako na Ruto. Rigathi Gachagua yeye ndo anakuja kujiita Mr. Truthman, ati anasema yeye ndo anajua uzuri. Which uzuri Rigathi Gachagua anajua? Wacha nikwambie Raila Amolo Odinga baba, ukijaribu kufuatana Rigathi Gachagua twende na wewe, uende peke yako. Sisi hatutaenda na wewe Raila Amolo Odinga. Tumesema mtu kama Rigathi Gachagua sio mtu anastahili. Huyu anafaa ahomarestiwe. Rigathi Gachagua you are supposed kuhomarestiwa. Rigathi Gachagua hawezi kuwa leader. Mimi nasema hata afadhali tuseme mtu anaitwa Maina Njenga. Maina Njenga ndio anaweza kuwa kingpin wa Kikuyu, but not Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua kuna bwana. Tunasema sisi better I support Maina Njenga than Rigathi Gachagua. Thank you.